Kila mema kwamba siku ya Ashura, namsikia hapa kwa makini, siku ya Ashura hapa ambapo kwamba Aba Abdullah al-Hussein alikuwa amebaki peke yake. Mwajua ni mishale kiasi gani ambayo kwamba ilielekezwa kwa Aba Abdullah? Kulingana na Sayyid anasema walituma mishale 4,000 kwa mtu mmoja, kwa Aba Abdullah. Mwenda katika kitabu hicho mtakiona. Huyu ni Aba Abdullah, lakini Bi Zainab anasema sunullah kana jamila. Aba Abdullah Hussein anashuhudia wakati ambapo kwamba ni jambo zito zaidi, pale ambapo kwamba anaona mwanawe anaenda kwenye vita. Baba gani ambaye kwamba ataona kwamba mwanangu huyu anaenda kufa? Mpaka wakamkatakata Ali al-Akbar irban irban, vipande vipande. Mwana wa Aba Abdullah Hussein amekatwakatwa vipande. Lakini yote haya Bi Zainab alimjibu almal'un, ma raaitu illa jamila. Nini maana ya ma raaitu illa jamila? Nimeona tu ila ni uzuri tu. Ameona mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia. Twende katika uwanja wa Karbala. Naona mazungumzo kati ya msomi wa Qur'ani, kulikuwa na kari wa Qur'an Burair bin Khudair Al-Hamdani. Watu walikuwa wakimkaribia, wanakumbuka kwamba huyu ndiye alikuwa mwalimu wetu wa Qur'an, wanakimbia. Lakini Burair kabla ya siku ya Ashura alionekana siku ya asubuhi wakiwa na jamaa mwenzake anafanya matani na Abdurrahman bin Abdurrabbi al-Ansari, anamfanyia matani na Abdurrahman anamuuliza, ewe mwalimu, ya Burair, huu si wakati wa matani, si wakati wa mchezo. Ni vipi wewe na kuona unafanya ni kama umefurahia siku hii ya leo? Burair anamwangalia Abdurrabbi al-Ansari, Abdurrahman bin Abdurrabbi al-Ansari, anamwambia, baina yangu na aljanna, baina yangu na al-mahurul in ni hivi vichwa vichache ambavyo kwamba viko hapa tu, na mimi nitakuwa janna. Mara ngapi ambapo kwamba watu uliza ni nini hiki ambacho kwamba kilikuwa kinasukuma ashabu Ahlul Bait, masahaba wa Ahlul Bait alayhimu salam kwenda kwenye vita. Nimsikie shekhe mmoja akisema kwamba ni kama kwamba Aba Abdullah Hussein alipokuwa ameshaangalia imani ya masahaba zake, wafuasi wake, ni kama kwamba wafuasi wake wote walikuwa wanaona pepo. Wafuasi wake wote walikuwa wanaona pepo. Nafikiri sote tumesoma suratu Yasin hapa. Kuna mahali ambapo kwamba katika suratu Yasin kuna kipande kidogo ambacho kwamba kinakuonyesha namna ambavyo kwamba watu wakati mwingine wanaona yale ambayo kwamba wengine hawaoni. Kuna kisa cha Habibu Najjar pale ambapo kwamba wajaa min aqsa almadinati rajulu yas'a qala ya qaumi tabi'u almursalin. Huyu ni bwana anaitwa Habibu Najjar. Yeye alikuwa ni carpenter na anajaribu kuambia watu wa Antioch, enyi watu, ittabi'ul mursalin, fuateni huyu, fuateni hawa ambao kwamba wametumwa kwenyu. Walakin watu hawakumsikia. Walifanya nini? Walienda wakachukua msumeno wake ule ule alikuwa anatumia, wakaanza kumkata Habibu Najjar na msumeno wake, kichwa chake.
Lakini hatujui ni namna gani ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanya mpaka Habibu Najjar anaongea, anasema ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Laiti watu wangejua yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi ni mukarram. Hawa ndio wafuasi wa Aba Abdullah al-Hussein, walikuwa wanajua, na ndio hayo Bi Zainab anasema ma raaitu illa jamila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandikia hawa watu lazima watakufa, na lazima njia ambayo kwamba wanaweza kufa ni lazima wapitie shahada. Al-Imam Hussein anamuuliza Qasim. Qasim kwanza anamwambia, anamuuliza ami yake, anamuuliza ya am, pia mimi nitapata shahada? Mimi nitapata shahada? Imam anamuuliza Qasim, vipi waona hali ya mauti? Waonaje mauti? Asema kwamba Qasim anasema nini? Kwamba yeye anaona mauti ahla minal asal, anaona mauti ni kwamba ni tamu. Mtoto wa miaka ngapi? Hawa vijana wako wapi? Kijana wa miaka labda 13, 12, anasema mimi naona mauti ahla minal asal. Huyu ni mtoto ashaona yale ambayo kwamba anaenda kuyapata. Na ndio Bi Zainab watu hawakumuelewa, watu wake walikuwa wamejua kwamba yote haya ni kupitia tu kwa hii njia watafika pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Kuna hesabu fulani Sayyid, nafikiri ni Sayyid katika hii family ya Kazwini, nilikuwa namsikiza anapiga mathematics, anapiga hesabu za kuonyesha ni nini ambacho kwamba Bi Zainab alikuwa anakusudia aliposema ma raaitu illa jamila. Anasema hivi hesabu kwamba mtu anakuambia kwamba hebu nifanyie kazi miaka 5 na miaka nyingine 50 utakayoishi ulimwenguni, mimi hautafanya chochote, nifanyie miaka 5 tu, na hiyo miaka 5, miaka 50 nyingine mimi nitakuwa nakulipa free. Itakuwaje? Bila shaka mtu atakuwa na bidii ya kufanya 5 years alafu naenda ku rest for 50 years. Hiyo ukipiga hesabu unaona ni kama kwamba effort yako out of 100% inakuwa ni 10%, 10% peke yake. Bila shaka mimi nitatia bidii. Of course isiwe kama ile wametufanyia hapa mwaka uliopita na finance bill. Wanakuambia tufanya bidii, fanya bidii, na wao wana wala pesa. Na hivyo hivyo pia anazidi kuendelea Sheikh anasema, Said anasema kwamba ikiwa kwamba je mtu akwambie basi je ikiwa kwamba nifanyie miaka 5 na utalipwa miaka mingine miaka 500, tuchukulie kwamba utaishi miaka 500 free. Bila shaka hakuna mtu atakosa kuchukua deal kama hii. Na je, inapofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Hussein, Hussein, labuda lazima utapita katika njia hii ya shahada. Masahaba wa Hussein, Imam Hussein amewaelezea lazima mtapita katika njia hii, na yale ambayo kwamba mtapata yamezidi hii shahada, yamezidi hii shahada. Bila shaka unapoangalia katika Qur'ani al-Karim unaona kwamba kuna mtu mmoja anapewa janna ambayo kwamba upana wake ni samawati wal ardh. Wewe ni mtu mmoja, Nyumba yako waona kama hii nyumba ni kubwa, lakini nyumba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ardhuha samawati wal ard. Nyumba moja wewe moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia. Na hii ndiyo sababu Bi Zainab alayha salam yuwasema kwamba ma raaitu illa jamila. Je, ingekuwaje kwamba siku kama ya leo, siku ya 40 ya Alimamu al-Hussein alayhi salam, mimi nashuhudia ambayo kwamba nimesimama hapa na wazee wangu hapa kina The Law wanajua mara ngapi ambapo kwamba tulikuwa tunakuja hapa, na kwa hizi program za Aba Abdullah al-Hussein watu hawazidi watano 10. Alhamdulillahi alladhi khalaqa Husaina. Kama si majlis ya Aba Abdullah al-Hussein hiyo ndogo ndogo kidogo kidogo, angalia namna ambavyo kwamba saa hizi majlis zinaposimama, angalia namna ambavyo kwamba kila mtu ambaye kwamba anajulikana kama Shia mara nyingi mara nyingi mara nyingi tabligh inatokana na mimbar ya Aba Abdullah al-Hussein. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Siku kama ya leo ni siku ambayo kwamba amekuja watu wawili, Jabir bin Abdullah al-Ansar. Nimesikia Uthman Farsi, ndugu yangu Uthman Farsi akisisitiza siku hii 40. Wale wanaoenda Karbala wajua kwamba Karbala is a city. Karbala is not the plains of Karbala kama mnavyojua. Saa hizi lazima uelekezwe kwamba hapa ndipo alianguka Aba Fadhl al-Abbas, hapa ndipo Talatu Zainab, hapa ndio kulikuwa na mahema, lakini yote hiyo ni manyumba za watu na kuna maofisi na mahoteli. Lakini katika siku hiyo kumekuwa na watu wawili. Jabir bin Abdullah al-Ansar anamwambia Atiya, mwanafunzi wake Atiya al-Ausi, kwamba nipeleke kwa uwanja wa Karbala. Na Atiya anampeleka, wakafika mto Furat. Jabir akawa ni mwenye kuoga. Alipooga mwogo akawa ni mwenye kujiwekea manukato. Baada ya kujiwekea manukato, akawa na kwenda kwa taratibu akielekea kaburi la Aba Abdullah al-Hussein. Macho yake alikuwa hawezi kuona vizuri. Akawa akienda akimhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitoa tahlil na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anamwambia Atiya, ya Atiya, nielekeze kwa hizi kaburi. Atiya anamwambia kwamba kuna makaburi kadhaa, sijui ni kaburi gani ambalo kwamba ni la Aba Abdullah, sijui kaburi hili ni la nani. Anasema la, mimi nielekeze, mimi nitakwambia. Mpaka pale ambapo kwamba alikuwa anampeleka, anamgusisha kaburi hili, anachukua udongo yuanusa. Jabir bin Abdullah al-Ansar anasema la, hii sio kaburi la Aba Abdullah. Anasonga mpaka pale ambapo kwamba alifikishwa kwa kaburi la Aba Abdullah al-Hussein, na alipofika pale anaanza kuita ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Vipi ambavyo kwamba Habib hawezi kujibu yule mpenzi wake anapokuwa ni mwenye kujibu, kisha Habib anakuwa ni mwenye, kisha huyu Jabir anakuwa ni mwenye kujibu, anasema itakuwaje ya Hussein kuwa ni mwenye kujibu ile hali ambapo kwamba umekatwa koo yako, ile hali ambapo kwamba kichwa chako kimetenganishwa na mwili, vipi utakuwa ni mwenye kusema? Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.